Klabu iliyopanda Ligi Kuu mwaka huu, Singida United ya mkoani Singida, itacheza mechi tano za kimataifa za kirafiki kama sehemu ya maandalizi yake kwa ajili ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara inayotarajiwa kuanza mwezi Agosti. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo Jumatatu, mkurugenzi wa klabu hiyo Festo Sanga amezitaja mechi hizo kuwa ni dhidi ya KCC ya Uganda, Polisi na APR zote za Rwanda kabla ya kucheza na timu ya Gor Mahia na Tusker za Kenya. Mechi hizo zote zitafanyika katika uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza ambako timu hiyo itaweka kambi. Wakati huo huo, klabu hiyo imenunua basi la kisasa lenye thamani ya shilingi milioni 350 ili kurahisisha usafiri wakati itakaposhiriki kwenye ligi msimu ujao. Tayari klabu hiyo imelitambulisha gari hilo kwa wadau wa michezo na safari yake ya kwanza itakuwa ya Mwanza ambako timu hiyo imepanga kuweka kambi yake ya kujiandaa na ligi. Fedha za kununua basi hilo zimetoka kwa wadhamini wao ambao ni kampuni ya Puma Energy, Oryx Gas na SportPesa.
Niwaombe tu wana michezo, tupige vita dawa za kulevya, tuungane katika vile wakati tukiwa kwenye michezo yetu tuzungumze ajenda ya dawa za kulevya. Kule ndiko ambapo tunakutana na vijana wengi sana. Vijana wengi sana wanapenda michezo, wanajihusisha na michezo. Kwa hiyo tukikutana kule tuzungumze kuhusiana na kupiga vita dawa za kulevya. Zinaua na zinapoteza nguvu kazi kubwa sana ya taifa. Hakuna taifa litakaloendelea kama vijana wake hawana nguvu za kiakili na kimwili.